Mbali na taarifa hiyo, muungano wa vyama vya wafanyakazi nchini COTU umemkashifu vikali aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, ukimshutumu kwa mashambulizi dhidi ya uongozi wake.
Muungano wa vyama vya wafanyakazi COTU umekashifu matamshi ya Rigathi Gachagua ukieleza kuwa mwenendo wake unalenga kudhalilisha muungano huo wa wafanyikazi na kuutaja ukosoaji huo kama mbinu za kutafuta umaarufu.
We work with the government of the day to facilitate running of this organization. The workers are the main drivers of economy in this country. So if we have to create a situation where everything that the government does you have to oppose for the sake of it, then I think we shall have lost it all.
COTU pia imemtetea katibu mkuu wake wa muda mrefu Francis Atwoli, ikisisitiza kuwa rekodi yake ya kutetea haki za wafanyakazi ni tofauti kabisa na siasa za Gachagua na kuangazia kujitolea kwa viongozi wake katika kutetea haki za wafanyakazi.
He's individual, yes, he's our leader. But behind him, there is these men and women who are here. So the question of saying he has let workers down does not arise, because individual union will always deal with CBS individually.
Gachagua akizungumza siku ya Jumanne aliwashutumu viongozi wa vyama vya wafanyakazi kwa kuwasaliti wafanyakazi na kumlenga Atwoli kwa ukosoaji, akidai anatumikia maslahi yake binafsi, huku akisihi wafanyakazi kuunda muungano mpya wa kutetea haki zao.
The people entrusted to speak for the Kenyan workers have abandoned them. The Atwolis of this world are a disgrace to the Kenyan worker. I cannot understand how workers every year, every time there is an election for COTU, they go and vote back this mzee.
COTU sasa imepuuzilia mbali pendekezo hilo ikisisitiza kuwa imejikita katika kutetea haki za wafanyakazi, huku pia ikionya dhidi ya juhudi za kuingiza siasa katika maswala ya wafanyakazi.
Nobody is going to divide us. We have been united. And many of you are wondering why we get elected on the post. Not because, it is because the workers we work with know what we do.
Mvutano huu unaashiria kuongezeka kwa tofauti kati ya Gachagua na COTU na viongozi wake, huku muungano huo ukiahidi kupinga juhudi zozote za kuuyumbisha.